Nimekutana na Sekela nilipokuwa naelekea sokoni, lakini anaonyesha kutokunijali kabisa.
Ah, kumbe kafikia hatua hiyo. Basi sawa, na sisi tutamfanyia hivyo hivyo anavyofanya yeye sasa hivi. Na kama mmekutana naye afu akakaa kimya, basi na wewe siku nyingine ukikutana naye na wewe ukae kimya.
Kumbuka yule ni binti yetu na sisi ndo wazazi wake. Ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Sawa, ni binti yetu, lakini sisi hatukumlea hivyo, tulimlea vizuri tu. Mbona vijana wetu tumewalea vizuri tu kama tulivyomlea yeye. Kwa nini yeye ndio tofauti na wenzake? Hicho ni kitu ambacho mimi sipendezewi nacho, ndio maana sitaki kabisa uwe na ukaribu naye.
Basi sawa, mimi nitasema nini? Ngoja mimi nikaendelee kupika zangu huko ndani.
Nimekutafuta sana mpaka leo nimeamua kuja hapa dukani kwako. Ulinidanganya huna mwanamke mwingine, kumbe unaye. Sasa lengo la mimi kuja hapa, nataka kujua unanipenda mimi au unampenda huyo mwanamke mwingine huko nje. Basi
Ni kweli nilikuwa na mke, lakini tulishaachana. Hiyo sio sababu ya kupelekea wewe kwenda kupigana. Alafu utambue mimi na wanawake wagomvi wagomvi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mi naona mimi na wewe hatuendani. Yaani kama ni penzi basi limeishia hapa.
kwa hiyo unaamua uniache kisa nimegombana na yule mwanamke.
Hilo utajua wewe, uchague kusuka au kunyoa.
Nitakukomesha.
Samahani mama mdogo. Hapa mimi nimekuja na swala la msingi tu, sivyo kama unavyodhani. Najua kwamba mnanichukia, lakini mama mdogo, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanamwande pamoja na Mondoli sio watu wazuri kabisa. Wanafanya mpango wa kumuua baba mdogo ili wapate kurithi zile mali, na sio mara moja. Washafanya mchezo mpaka wa kumwekea sumu kwenye chakula, lakini wameshindwa. Hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi, wapo kwa mganga kwa ajili ya kumwangamiza baba mdogo.
Lengo la nyinyi kuja, mnahitaji mali ya urithi, tena kwa lazima. Mnahitaji kuutoa uhai wa baba yenu, hasa we mkubwa. Nitawasaidia, ila na nyie mnisaidie kitu.
Kitu gani hicho mtaalamu? Kama ni kafara, si tupo tayari kutoa, iwe ya kuku, iwe ya mbuzi, iwe ya ng'ombe, si tupo radhi, si ndivyo mdogo wangu?
Hapo kwenye kafara hapo. Uniache kabisa. Tena mimi usinishirikishe kuwa watu mimi sitaki.
Hamjaja kubishana hapa, mmefuata matibabu. Kuwasaidia nitawasaidia, ila na nyie mnisaidie hicho kitu kwanza. Najua kuwa unafahamu dada yako anamiliki kiumbe cha ajabu, basi nakihitaji. Nitawapa dawa mbili, moja ni ya baba yenu kumwangamiza, ya pili ni ya kumwekea yule kiumbe. Masharti ya dawa hizi nitakazowapa lazima atekeleze huyu mdogo.
Mimi sitaki kabisa. Nimeshakataa tangu mwanzo. Mimi sitaki kuua watu wasiokuwa na hatia. Hiyo kazi kwa nini usimpe huyu akafanye huyu? Eh? Yes ndo kanileta hapa. Kwa nini usimpe huyu? Ah, mimi sitaki bwana, endeleeni wenyewe.
Kwa hiyo hivi, kwanza nikuulize, wewe una akili timamu? Watoto wangu mimi wajaribu kumuua babao kwa ajili ya mali? Hivi unajielewa wewe?
Mama mdogo, tafadhali, najua hauwezi kunielewa, ila naomba tu unielewe. Ninachokizungumza niko serious kabisa, sitanii. Baba mdogo yuko katika hatari, japo nisikilize mara moja tu.
Nikusikilize kwa kipi? Kwanza toka nyumbani kwangu. Toka, nyanyuka.
Sawa, mimi nakwenda, lakini nilichokizungumza na mdogo kizingatie.
Ah, kwenda mwana kwenda.
Sasa mdogo wangu, nini kilichokutoa pale? Unatakiwa ujiamini na ujikubali. Wewe cha kufanya mkubalie. Akishatupa sisi tutafanya ya kwetu.
Hivi kaka, unajisikia kweli unachokiongea? Eh? Nakuuliza unajisikia?
Wewe ushamsikia kabisa pale mganga kaongea, kasema kule sio pazuri. Eh? Mimi leo hii ninyanyue mguu wangu niende kule, likinitokea jambo baya inakuwaje? Haujafikiria hilo? Yaani acha tu nikwambie ukweli. Kuhusu ile dawa kumpaka baba, mimi nakubaliana na wewe. Lakini sio kunyanyua mguu hapa kwenda kule kwa dada. Mimi siwezi kwenda kabisa.
Sasa mdogo wangu sikia. Mimi hayo yote nitayafanya. Wewe cha kufanya mkubalie.
Kweli unachokiongea unakimaanisha?
Ndio.
Sawa, hakuna shida.
Mtaalamu, nimeshamwelekeza kila kitu. Hivyo imebaki ni wewe kutupatia dawa. Si tuondoke.
Najua kila kitu mlichozungumza huko upande wa pili, na mkifanya hivyo mtakuwa mmekeuka masharti yangu. Ondokeni, ondokeni!
Ah, mtaalamu, sisi tunahitaji msaada wako. Na bila wewe sisi hatuwezi kufanikisha. Hivyo naomba utusamee na utusaidie pia. Si ndio hivyo?
Kama nilivyowaambia, masharti lazima yatekelezwe, na kama yasipotekelezwa basi mtaangamia wote wawili. Narudia tena, mkifanya tofauti na nilivyoelekeza mimi, mtaangamia wote wawili.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Sikiliza mdogo wangu, inabidi tufanye mambo kwa msingi. Mimi na wewe tukubaliane na tupatane vizuri.
Lakini kaka, baba siwe pale kalala, wewe niache tu pale, mimi naenda na mpaka chapchapu.
Hebu unatakiwa utumie vitu kwa akili, sio tu nakurupuka. Uchui pale anatusikia.
Tunachelewa. Wewe mimi niache tu, mimi niende, dawa sinazo, wewe niache. Sasa unanivuta tena huku, tunazidi kupoteza muda. Baba si yule pale, niache tu mimi nikampake haraka haraka tunamalize.
Hebu punguza mapepe na uache upuzi. Mimi ndo niliyekupeleka kule. Unatakiwa unisikilize mimi. Na mimi ndo kaka yako. Hebu nipatie hiyo mzigo. Leta hiyo mzigo. Shika hiyo. Hiyo peleka kule kwa dada. Ukifika wewe irushe tu. Afu mimi nitabaki na mpaka mzee. Maana yule mganga anataka tumsaidie sisi, wakati sisi wenyewe tunahitaji msaada.
Hatujakubaliana hivyo. Hatujakubaliana hivyo kabisa. Yaani mimi naenda kule nikajitafutia kifo changu wakati mganga alishasema kule.
Hebu ondoka.
Ibidi mpenzi, naomba unisamehe. Najua uliamua kuongea vile kwa sababu ya hasira, lakini naomba unisamehe. Mimi sitaki tuachane.
Hivi unajua jinsi gani moyo wangu unavyokuchukia? Yaani sikutegemea kabisa uwe mbele ya macho yangu unaongea huo upuuzi. Naomba unisikilize kuanzia leo, na nilishawahi kukuambia na narudia tena, sitaki nikuone katika maisha yangu.
Naomba unisamehe. Nisamehe.